Na mtazamaji, miaka 8 iliyopita tarehe sawa na tarehe ya leo, kiongozi wa ODM Raila Odinga na kiongozi wa PNU Mwai Kibaki walisalimiana nje ya Harambee House na ukawa mwafaka wa kumaliza machafuko ambayo yalikuwa yamewatesa Wakenya kwa miezi 2. Baada ya mkataba wa maelewano msuluhishi wa mzozo wa Kenya, aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan aliwasilisha orodha ya washukiwa wa machafuko mbele ya ICC kufunguliwa mashtaka. Na leo kwenye awamu ya pili ya Kisengerenyuma cha mwaka 2008, Paul Nabiswa anaangazia mvuto wa ICC nchini Kenya.
Waloweza kukimbia fujo walifanya kadri ya uwezo wao. Walofanikiwa kupora mali ya watu wakafanya hivyo kwa hiari. Na moto wa rabsha ulipozidi, hewa ya amani Kenya ikachafuka. Matokeo yake yakawa vifo vya zaidi ya Wakenya 1,000 na zaidi ya watu 600,000 wakipoteza makazi yao. Na baada ya mwafaka wa amani, mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC ikawafungulia mashtaka Wakenya 6 iliyodhania kuwa walichangia ama kufadhili ghasia hizo kwa namna fulani na wakatakiwa kuwajibishwa kisheria. Watuhumiwa wakajumuisha wanasiasa Uhuru Kenyatta, William Ruto na Henry Kosgei, sawa na aliyekuwa mkuu wa polisi Hussein Ali, mkuu wa utumishi wa umma na katibu wa baraza la mawaziri siku hizo Francis Muthaura na mtangazaji Joshua Arap Sang.
Please, Mr. Muthaura, would you kindly stand up and introduce yourself by telling us your name, your date and place of birth.
Wakenya wakatazama kwa mbali viongozi wao wakisomewa mashtaka yaliyojumuisha mauaji, kusababisha watu kuhama makazi yao na kuchangia mateso dhidi ya binadamu. Kiongozi wa mashtaka siku hizo Moreno Ocampo akitaka washukiwa hao kuwa funzo kwa Wakenya.
Mkono hivi.
Kulingana na wakili Haron Ndubi, ICC imewafunza Wakenya kuhusu tofauti iliyoko kati ya mahakama za Kenya na ICC ambayo huwajibisha watu waliochukua jukumu kubwa wakati wa ghasia.
Kuna ile hisia kwamba huenda kura iliyopigwa mwaka wa 2013 isingalikwenda vile ilivyokwenda bila machafuko, kwa sababu ya hofu iliyotokea kwamba watu wakileta machafuko, wanasiasa waliona kwamba huenda wakaingizwa katika bahasha nyingine mpya wakapelekwa katika mahakama ya ICC. Kwa hivyo kuna ile hisia kwamba huenda ikawa ilikuwa kama kikwazo kwa wale ambao wangekuwa na ushawishi wa kufanya fujo.
Ruto, Kosgei na Sang walituhumiwa kuchochea ghasia dhidi ya wafuasi wa PNU waliokuwa wakiunga mkono Rais Mwai Kibaki, huku Uhuru Kenyatta akilaumiwa kwa mauaji ya kulipiza kisasi ya Naivasha. Hussein Ali na Francis Muthaura nao wakajukumishwa kwa makosa ya kuwazuia maafisa wa polisi kutumia nguvu dhidi ya wafuasi wa ODM siku hizo, wakikataa kutambua ushindi wa Rais Kibaki. Huku kesi hiyo ilianza kusikizwa mwaka 2013 ikiendelea, kumekuwa na juhudi nyingi za kimataifa na kitaifa kujaribu kuzuia kesi hizo mbili zilizokuwa zikiwakabili Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, huku gharama zikiwa nyingi tu na hata kampeni zikielekezwa katika Umoja wa Afrika. Hata hivyo, wakili Haron Ndubi anasema kuwa baada ya kesi ya Rais Uhuru Kenyatta kuporomoka kutokana na ukosefu wa ushahidi, huenda Wakenya wakafikiria vinginevyo katika siku zijazo.
Ile trust fund ya mahakama ya kimataifa imesema kwamba haitafungua faili za Kenya. Kesi ya Ruto inaendelea, lakini kwa hafifu, inaonekana kwamba imedhoofika. Kesi iliyomkabili rais iliisha. Sasa waathirika au waathiriwa wenyewe hawajulikani hatima yao ni gani.
Safari ya Hague ilianzia pale tume ya Jaji Philip Waki ilipofanya uchunguzi wake kuhusu chanzo cha ghasia za baada ya uchaguzi na kuwasilisha ripoti yake kwa Rais Mwai Kibaki. Uhusiano wa Kenya na mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC umekuwa ukijadiliwa hata katika ngazi za kimataifa. Lakini ukweli ni kwamba wananchi wa Kenya wameathirika kwa njia moja au nyingine kuhusiana na swala hilo. Je, wamepata mafunzo yoyote kuhusu utaratibu wa ICC?
Ilichangia sana, tukawa na amani, tukawa na election ambayo ilikuwa nzuri, na ukaona hata opposition waka opt kwenda kotini, wakaamua kufuata sheria, wakaenda kotini na tukaokoa maisha ya watu wengi.
ICC siwezi sema kwamba ilichangia tusikuwe na vita, bali ni sisi Wakenya ambao tuliamua sisi wenyewe.
ICC, they were supposed to catch the victims who did the post-election violence. But now I don't see, it's not helping anymore because the people are dropping the case. I can see they are dropping the case right now. So I'm not seeing the thing helping Kenyans.
Muhimu kutaja kuwa mbali na gharama, washukiwa wametumia mbinu nyingine nyingi tu kukabiliana na kesi hiyo.
Kiongozi, uombi na sisi ili Joshua na William Ruto wawachiliwe. Sisi kama watu wa Kenya tunakuangalia. Kama wamama wetu wanapiga magoti kwa manyumbani, kama vijana wetu wanaomba na wazee, wewe ukiwa kiongozi, you are either with us or you are with the enemy.
Baadhi ya gharama dhahiri katika kesi hii ya Kenya zinajumuisha ziara za kidiplomasia za kujaribu kuishawishi dunia nzima kuingilia kesi za Kenya siku hizo, ujumbe ukiongozwa na Kalonzo Musyoka kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Gharama za kuandaa maombi kwa washukiwa kabla na baada ya baadhi ya kesi kuporomoka na safari za siku nyingi kuelekea Addis Ethiopia kuushawishi Umoja wa Afrika kuiokoa Kenya kutoka katika minyororo ya ICC. Kwa vyovyote vile, ICC ni jina la herufi tatu tu, lakini Wakenya wataikumbuka kwa siku nyingi daima kutokana na misimamo yake isiyotabirika katika kesi za Kenya.
As provided for in Article 67, paragraph 1A and F.
Paul Nabiswa, KTN Leo.